Mheshimiwa Rais, pia tulizungumza swala la madaraja ya watumishi wa umma. Tulizungumzia swala hili vizuri sana, tunaamini ulilielewa na tunaamini leo swala la madaraja ya wafanyakazi hasa wa sekta ya umma utalizungumzia kwa undani. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana pia kwa sababu tunatambua hivi karibuni ulifanya uteuzi wa mawaziri. Tunaanza kwanza na kukupa pongezi kwa kutuachia wizara yetu ya kazi kama ilivyo kwa upande wa waziri, lakini umeongeza manaibu waziri, tunajua wako wawili, Mheshimiwa Katambi na Mheshimiwa Nderiananga, wanafanya kazi vizuri sana na sisi chini ya uongozi wa Waziri Jenista Mhagama. Lakini pia tunaye katibu mkuu Tixon Nzunda, tunafahamu ni mzoefu wa masuala mbalimbali ya wafanyakazi, amepita wizara nyingi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuendelea kumwacha afanye kazi na sisi. Lakini wizara nyingine nyeti, Mheshimiwa Rais, ni wizara hii ya ofisi yako, management ya utumishi wa umma. Umetuteulia mawaziri wazuri ambao wameanza vema na sisi. Umetuteulia Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambaye ni waziri management ya utumishi wa umma. Tunamshukuru sana kwa jinsi alivyoanza na sisi, kwa sababu kauli yake ya kwanza alianza na kuzungumzia madaraja ya watumishi, na tunaona kama vile kuna dalili nzuri ya madaraja kwa wafanyakazi. Lakini tusimsahau naibu waziri Comrade Ndejembi, na yeye naamini yuko hapa. Tunaahidi Mheshimiwa Waziri tutawapa ushirikiano. Lakini wizara hii ni nyeti sana Mheshimiwa Waziri. Tumekuwa naye katibu mkuu Dr. Ndumbaro, amefanya kazi vizuri sana na sisi, lakini pia yupo naibu katibu mkuu Dr. Francis Michael. Mheshimiwa Rais, tukufahamishe tu kwamba yule ametokana na sisi wafanyakazi. Alikuwa mjumbe wetu wa TUCTA, kiongozi mzuri, na mlimuona mkatunyang'anya, amekwenda sasa upande wa pili, lakini anatupa ushirikiano mkubwa sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba risala imeshasomwa na imebeba mambo mengi na yote ni muhimu, lakini naomba niyaseme machache kwa ufupi lakini kwa msisitizo. Mheshimiwa Rais, kuna jambo hili la nyongeza ya mishahara. Wafanyakazi wamelia kwa muda mrefu. Wale wa sekta binafsi wana zaidi ya miaka 8 sasa hawajaongezwa mishahara, lakini sekta ya umma tuna zaidi ya miaka 6 tunaelekea 7 hatujaongezwa mishahara. Tunafahamu serikali yako ina mambo mengi ambayo umeyakuta, lakini tutashukuru iwapo angalau utatazama kwa namna moja au nyingine uweze kutusikiliza na kutusaidia tuweze kupata nyongeza ya mishahara. Mheshimiwa Rais,